Awali ya yote ni kushukuru na nikukaribishe katika makala hii ya leo, hasa kwa wale ambao wapo katika mahusiano, wanandoa, hasa pia wale wanakabiliwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Unaomba bonyeza subscribe button chini ya video hii kama wewe ni mara ya kwanza unatazama chaneli yetu. Lakini kama wewe umekwisha subscribe tangu muda mrefu, tafadhali nikushukuru tu kwa hilo ulilolifanya kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wetu, na utazidi kupata vitu vingi ndani ya chaneli yetu moja kwa moja ikiwa tu ulisubscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Kama ulisubscribe na haujabonyeza alama ya kengele, tafadhali bonyeza alama ya kengele. Kila kitu kitakufikia hapo kwa wakati wowote pale utakapokuwa hewani. Na sasa nianze moja kwa moja katika makala yetu, nikikueleza kwa ukweli na undani uliopo katika swala zima la kuongeza nguvu za kiume. Njia ya kuongeza nguvu za kiume kirahisi kabisa. Vyakula vya kuongeza nguvu za kiume haraka. Makala hii ni maalumu kwa ajili ya wanandoa tu na si vinginevyo, au kama elimu kwa wanandoa watarajiwa. Muogope Mungu, uzinzi ni dhambi kubwa sana. Katika kilele cha juu kabisa cha furaha katika ndoa, kama inavyojulikana, ni sherehe inayopatikana katika tendo lenyewe la ndoa. Ingawa ili furaha hiyo ipatikane ni lazima tendo hilo liwe limefanyika katika hali ya afya kwa wanandoa wote wawili. Nguvu za kiume ni neno linalotumika mara nyingi kumaanisha uwezo wa mwanaume kufanya tendo la ndoa, na inapokuwa tofauti na hivi tunaita ni kupungua au kukosa nguvu za kiume. Kupungukiwa kwa nguvu za kiume hutofautiana toka mtu mmoja hadi mwingine. Inawezekana kuwa ni hali ya kutokuwa na uwezo wa kusimamisha uume au hali ya kutokuwa na uwezo wa kufika kileleni kwa muda mzuri wa kutosha. Pamoja na hayo yote, elimu muhimu ambayo mwanaume anatakiwa kuwa nayo ni kuwa nguvu za kiume hazipatikani kwa kutumia madawa ya kemikali au mahala pengine, bali zinatokana na vyakula tunavyokula kila siku, vyakula ambavyo kuongeza nguvu za kiume haraka. Namba 1, ndizi. Wakati unafikiria uwezo wa kufanya vema tendo la ndoa, unatakiwa kuwaza juu ya uimara wa misuli ya mwili ambayo inatajwa kuwa ni sehemu kuu na yenye muhimu katika kujamiana. Kwa msingi huo, ulaji wa ndizi mbivu unatajwa kusaidia kujenga misuli mwilini na kumfanya mtu aweze kuwa hodari katika tendo la ndoa. Kuwa na stamina ni muhimu katika ufanyaji mapenzi. Ndizi ni chanzo kikubwa cha vitamini B ambayo husaidia sana katika kuongeza stamina na nguvu mwilini, hasa wakati wa kufanya kazi nzito. Ndizi ina kimeng'enyo cha bromelain ambacho huongeza nguvu za kiume, ashki ya mapenzi au libido. Namba 2, matikiti maji ni tunda muhimu sana kwa kulinda ndoa. Inatakiwa walau kwa siku upate vipande viwili au vitatu, na sasa yapo kwa wingi ushindwe wewe, na ni muhimu ukala na mbegu zake. Tunda hili lina faida nyingi, pamoja na kuwa ni chanzo kikuu cha protini, mafuta, nyuzi nyuzi, wanga, calcium, phosphorus, chuma, vitamini A, B6 na C, potassium, magnesium, karotini na virutubisho vingine. Tunda linasaidia kuwa na uwezo mkubwa wa kuimarika kwa misuli na mfumo wa fahamu, kufanya kazi zake vizuri na kuondoa katika hatari ya kupata shinikizo la juu la damu. Faida nyingine 12 za tikiti maji kiafya ukiacha hii ya nguvu za kiume. Namba 1, asilimia 92 yake ni maji. Namba 2, vitamini A ndani yake huboresha afya ya macho. Namba 3, vitamini C ndani yake huimarisha kinga ya mwili. Namba 4, huponya majeraha. Namba 5, hukinga uharibifu wa seli. Namba 6, huboresha afya ya meno na fizi. Namba 7, vitamini B, C husaidia ubongo kufanya kazi vyema. Namba 8, hubadilisha protini kuwa nishati. Namba 9, chanzo cha madini ya potassium. Namba 10, husaidia kushusha na kuponya shinikizo la damu.
Namba 11, hurahisisha mtiririko wa damu mwilini. Namba 12, huondoa sumu mwilini. Hizo ni faida 12 nje na suala la kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo unapotumia tikiti maji, fahamu ya kwamba unajipa kinga ya vitu vingi mwilini. Kula tikiti maji kila siku huku ukitafuna na zile mbegu zake. Fanya mara hivi mara kwa mara. Na sasa tunarejea katika upande wetu wa kuongeza nguvu za kiume katika swala zima la kudumisha ndoa. Hapo nimeishia katika tunda la tikiti maji ambacho kilikuwa kipengele namba 2. Na sasa tunaelekea katika kipengele cha 3. Namba 3, tumia unga wa mbegu za maboga. Maajabu mengine ya mbegu za maboga ambayo ulikuwa huyajui bado. Utaniuliza kivipi zinaondoa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume? Kwanza kabisa zinaondoa msongo wa mawazo, kitu ambacho ni namba 1 katika kusababisha upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia zinashusha lehemu, yani kolesteroli, zinatibu kisukari, zinatibu tezi dume, matatizo kama ya ngiri na kuendelea. Zinashusha kisukari, zina protini nyingi ya kutosha na yenye ubora, na mbaya zaidi ni kuwa zina madini ya zinki, madini muhimu kuliko kitu kingine chochote kwenye upande wa nguvu za kiume na kinga ya mwili. Je, bado huelewi? Bado ninaendelea kukufafanulia. Zina madini ya chuma pia. Uzuri ni kuwa mbegu hizi hazina uchungu wowote. Ni tamu kuzitafuna wakati wowote na mahali popote. Hata ukiwa ofisini unaweza kuwa nazo pembeni, unatafuna huku unaendelea na kazi zako. Sambamba na hilo, kama tulivyoona pale juu kwamba zinaongeza maziwa kwa mama anayonyonyesha, kwa upande wa wanaume zinaongeza pia wingi wa mbegu za kiume, yani sperm count. Ukitafuna mbegu za maboga siku 2 tu, utaona ukimwaga bao litatoka la kutosha na zito kweli kweli, basi ujue ni mbegu za maboga hizi. Soma pia hii. Namba 4, kitunguu swaumu. Kitunguu saumu kina allicin, kiambato kinachosaidia mzunguko mzuri wa damu kwenye viungo vya uzazi. Kuwa na mzunguko mzuri wa damu kwenye uume ni sababu kubwa ya kuongeza stamina ya kufanya mapenzi. Sifa kuu za kitunguu saumu zinazokifanya kuwa na uwezo na faida nyingi mwilini ni kuwa na viasili kadhaa ambavyo vina uwezo tofauti tofauti. Baadhi ya viasili hivi husaidia kutanuka kwa mishipa ya damu kwa kubadilisha polysulfides zilizo ndani yake kuwa hydrojeni sulfides kwenye seli nyekundu za damu. Kitunguu saumu husaidia kudhibiti kiwango cha kemikali iitwayo homocysteine mwilini na hivyo kupunguza madhara ya kisukari. Kitunguu saumu kina allicin, kiambato ambacho husaidia mwili kuwa na mzunguko mzuri wa damu hadi kwenye viungo vya uzazi. Kuwa na damu ya kutosha katika uume husababisha hiki kiungo kusimama na hivyo kustahimili tendo la ndoa kwa muda mrefu. Namna ya kutumia kitunguu saumu. Namba 1, chukua kitunguu saumu kimoja. Namba 2, kigawanyisha katika punje punje. Namba 3, chukua punje 6. Namba 4, menya punje moja baada ya nyingine. Namba 5, kisha vikatekate ama chop pande vipande vidogo sana na kisu na uache hivyo katika hewa kwa dakika 10. Namba 6, meza kama unavyomeza dawa na maji nusu lita kila unapoenda kulala. Namna nyingine nzuri zaidi ni kuviweka ndani ya kikombe kimoja robo lita cha mtindi freshi, koroga vizuri na unywe, na hii itakusaidia kupunguza harufu mbaya ya kitunguu saumu huku ukipata faida nyingine muhimu zilizomo kwenye mtindi. Fanya hivi kila baada ya siku moja. Unapenda kulala kwa wiki 3 mpaka 4. Unaweza pia kuendelea kukitumia hata kama umepona tatizo lako. Ukiona kichwa kizito au kinauma, pumzika kutumia kitunguu swaumu kwa siku 3, kisha endelea tena. Muhimu usitumie kila siku, bali ni kila baada ya siku moja. Jitibu magonjwa 30 kwa kutumia kitunguu swaumu.
Hiyo ni faida nyingine nje na faida ile ya kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo tumia kitunguu saumu kwa kadri unavyoweza, si kwa nguvu za kiume tu. Namba 5, siagi ya karanga. Karanga ni chanzo kikubwa cha kujenga protini mwilini. Karanga huwa ni kiwango kikubwa cha amino acid ambayo husaidia kuweka vizuri mfumo wa damu, hivyo kusababisha kuongezeka kwa kiwango cha ufanyaji mapenzi. Siagi ya karanga ina kiasi kingi cha mafuta masafi yasiyoweza kusababisha kolesterol au lehemu mwilini na kiasi kingi cha protini. Vitu hivi viwili vinafanya kazi ya kuongeza nguvu mwilini. Siagi ya karanga ina kalori nyingi zinazokuwezesha ubaki ni mwenye nguvu kutwa nzima. Kwa kuwa ni chanzo kizuri cha madini ya chuma, shaba, magnesium na potassium, siagi ya karanga ni nzuri sana katika kuweka katika usawa mzuri mzunguko wa damu mwilini. Kadhalika, kiasi kingi cha protini kilichomo kwenye siagi ya karanga kinasaidika kuwa na uwezo wa kuongeza nguvu za uwezo wa mwili na kutengeneza mishipa mingi na imara zaidi. Kaanga kidogo karanga bila kuziunguza na usizitie chumvi, kisha zimenye au ondoa maganda yake. Saga kwenye blender huku ukiongeza kidogo kidogo mafuta yoyote ya mboga mboga kama ya alizeti au mafuta ya karanga. Ongeza sukari au asali kidogo na chumvi kidogo. Mimi napenda zaidi kuitumia kwenye mkate, lakini pia unaweza kuongeza siagi ya karanga kwenye karibu kila mboga ya majani, samaki na kadhalika. Ukiacha ladha yake nzuri na tamu, siagi ya karanga ni chakula chenye afya na nguvu nyingi na isiyo na takataka zozote zilizohitajika mwilini. Faida nyingine ya karanga. Karanga ina faida 12 za siagi. Hivyo elewa kwamba faida 12 za siagi ya karanga kiafya inazo nje na kuongeza nguvu za kiume. Namba 6, parachichi. Chakula ambacho husaidia kuongeza uwezo mtu kufanya tendo la ndoa ni parachichi. Tunda hili lina uwezo mkubwa wa kuzalisha vitamini E ambayo husaidia katika uzalishaji wa homoni. Inatajwa kuwa watu wanaotumia tunda hili kwa wingi hawana msisimuko mkali wa kimapenzi. Na kwa upande wa wanawake husaidia kuongeza maji maji yenye utelezi sehemu za siri, na hivyo huzuia uwezekano wa kuchubuka wakati wa kujamiana. Hili ni tunda ambalo watafiti wamebaini kwamba lina uwezo wa kuongeza nguvu za kiume. Tunda hili lina uwezo mkubwa wa kuzalisha vitamini E. Vitamini hii husaidia katika uzalishaji wa homoni zinazosaidia kuongeza nguvu za kiume. Kulingana na watafiti tofauti, watu wanaotumia tunda hili kwa wingi huwa na msisimuko mkali, haswa wakati wa kufanya mapenzi. Pia faida za tunda hili haziegemei upande wa wanaume pekee. Katika upande wa wanawake, tunda hili husaidia kuongeza majimaji yaliyo na utelezi katika sehemu za siri za mwanamke ili kuzuia uwezekano wa kuchubuka wakati wa tendo la ndoa. Namba 7, pilipili. Pia pilipili unaweza changanya kwenye chakula au ukala hivyo hivyo, kwani zinasaidia mzunguko mkubwa wa damu, kwa maana hiyo kufanya kuwa na hisia kali za mapenzi. Kwa hiyo pilipili ni chachu ya kuamsha hisia. Namba 8, pweza na chaza. Aina hizi za samaki zinazovuliwa baharini huwa na madini ya zinki na chumvi ambayo yanatajwa kusaidia uzalishaji wa vichocheo vinavyohamasisha msisimuko wa mwili wakati wa tendo la ndoa. Wataalamu na wanasayansi wa ndani kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili na wa kimataifa wamethibitisha kuwa supu ya pweza ina uwezo wa kuongeza nguvu za kiume. Wataalamu hao wanadai kuwa supu hiyo inafanya kazi hiyo kwa asilimia kubwa, tofauti na madawa mengine ya kemikali. Namba 9, chokoleti. Chokoleti inasaidia kuongeza stamina kwenye kufanya mapenzi kwa sababu ina viambata vya phenylethylamine na alkaloidi. Ni kiambata kinachopelekea kujisikia vizuri hasa wakati wa kufanya mapenzi, na alkaloidi huongeza stamina na nguvu wakati wa mapenzi. Namba 10, maji ya kunywa. Inapendeza kunywa maji mengi kwa siku.
Na mtu ajitahidi anywe hata zaidi ya lita 5 kama walivyoshauri wataalamu wa mambo hayo. Maji pia husaidia kuondoa ugonjwa mwilini na homa za mara kwa mara. Kitu gani husababisha uume usimame? Unaweza kujibu ni msisimko. Ni kweli jibu lako linaweza kuwa sahihi. Hata hivyo, msisimko ni matokeo. Kipo kinachosababisha kutokea huo msisimko. Bila hicho hakuna msisimko unaoweza kutokea. Kila mwanaume anatakiwa kujua jibu sahihi la swali hili ili atakapopatwa na tatizo atambue wapi pa kuanzia na pa kuishia. Sio lazima uwe daktari. Elimu ya kutambua mfumo wako wa mwili unavyofanya kazi ni muhimu sana kwa kila mtu na si kwa madaktari pekee kama watu wengi wanavyodhani. Kutokusoma soma lolote kuhusu miili yetu inavyofanya kazi ndiyo sababu kubwa inayotufanya kuparamia dawa kiholela na hivyo kujikuta tunapata madhara zaidi badala ya kujitibu. Mzunguko wa damu ndicho kitu kinachofanya uume usimame. Na kabla hujaendelea kusoma, tambua jambo moja muhimu. 94% ya damu ni maji. Hii ni kusema katika kila lita 10 za damu, lita 9 kati ya hizo 10 ni maji. Kwa kifupi, maji ndiyo kila kitu mwilini. Na kushauri upendelee kunywa maji bila kusubiri kiu. Mzunguko wa damu unaofanya kazi vizuri kama inavyotakiwa na usio na hitilafu yeyote ni kipengele muhimu sana katika afya ya mwili, mishipa na kusimama kwa uume wako. Namba 11, pomegranate ni aina fulani ya matunda mekundu yanayofanana na apple. Haya yanatajwa kusaidia kuamsha mishipa ya fahamu na kuweka mawasiliano sahihi ya mwili na hivyo kumuongezea mtu uwezo wa kufanya tendo la ndoa kwa hamasa kubwa. Namba 12, mvinyo mwekundu, yani red wine. Mvinyo mwekundu unatajwa kuwa na uwezo wa kuchangamsha mwili na kuongeza msukumo wa damu kiasi cha kumuondolea mtu uchovu kabla na baada ya tendo la ndoa. Hivyo ni muhimu kunywewa hasa na wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la kushindwa kurudia tendo la ndoa. Utafiti umedhihirisha kwamba kuwa mvinyo mwekundu una uwezo wa kuongeza msukumo wa damu. Elewa kwamba kiwango cha msukumo wa damu ni muhimu ili kuhakikisha kuwa uume umesimama wakati wa kujamiana. Pia mvinyo mwekundu huchangamsha mwili kiasi cha kumuondolea mtu uchovu kabla na baada ya kufanya mapenzi. Namba 12, blueberry. Blueberry ni matunda yanayosaidia sana kuongeza nguvu za kiume. Wengi hupendelea kuyaita Viagra asilia kutokana na kazi inayoifanya mwilini. Blueberries ina virutubisho vinavyoimarisha mishipa ya damu na kusaidia mzunguko mzuri wa damu mwilini. Damu ndiyo kila kitu katika nguvu za kiume. Vile vile blueberries zina nyuzi nyuzi, yani fiber, ambazo husaidia kuondoa cholesterol mwilini kabla hazijaganda kwenye mishipa ya damu. Namba 14, mtini, yani figs. Mtini ni matunda yenye kiwango kikubwa cha amino asidi ambayo ni kiungo kikubwa katika kuzalisha homoni mwilini. Homoni ndiyo kishawishi cha nguvu za kiume mwilini. Kukosa amino asidi kunaweza kusababisha kukosa hamu ya mapenzi au kupungukiwa na nguvu za kiume. Namba 15, chaza au kombe wa bichi. Chaza wana kiwango kikubwa cha madini ya zinc. Madini ya zinc hutumika katika utengenezaji wa homoni ya madini ya testosterone, shahawa na mbegu za kiume. Wingi wa uzalishaji wa testosterone mwilini huathiri pia hamu ya mapenzi na nguvu za kiume. Ikiwa kidogo huondoa hamu, ikiwa nyingi hupelekea hamu na nguvu zaidi. Kupungukiwa kwa madini ya zinki husababisha kupungua kwa nguvu za kiume, udhaifu yani uhanithi, na kushuka kwa kiwango cha uwezo wa kufanya mapenzi. Namba 16, tangawizi. Tangawizi ni moja ya chakula kinachoweza kurejesha nguvu za kiume. Unaweza kuichemsha tangawizi na ukaitumia kwa kuinywa kama chai asubuhi, mchana na jioni. Pia tangawizi unaweza ukaitumia katika mchanganyiko wa kiasili kwa kutumia habati soda Asali, kitunguu swaumu na tangawizi yenyewe. Tangawizi husisimua sana mfumo wa mzunguko wa damu mwilini. Kwa hiyo ni bayana kuwa kiungo cha mwanaume kinachoshiriki tendo la ndoa kitakuwa na damu ya kutosha na pia kusimama kwa muda mrefu. Pia ulaji wa tangawizi husaidia kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Chukua tangawizi na kitunguu saumu, vitwange kisha vichanganye na asali pamoja na unga wa habati soda, na uwe unakunywa mchanganyiko huu kwa kutumia kijiko cha chai kimoja kutwa mara tatu kwa muda wa wiki moja, na utaona mabadiliko. Pia kuna faida zingine 48 za juisi ya tangawizi ambazo ulikuwa huzifahamu. Endelea kutumia tangawizi si kwa ajili ya kuongeza tu nguvu za kiume, hata kwa ajili ya tiba zingine za kiafya. Na hii si kwa mtoto wa kiume tu, bali wote katika afya inasaidia. Namba 17, asali. Asali ina madini yanayoitwa boron ambayo husaidia mwili kutumia homoni ya estrojeni ambayo ni homoni inayohusika na viungo vya uzazi na mapenzi kwa mwanamke. Pia kuna utafiti unaoonyesha kwamba asali huongeza nguvu, kitendo ambacho kitapelekea mwanamke kuwa uwezo na hamu ya tendo la ndoa au libido. Namba 18, Oysters huwa na kiasi kikubwa sana cha madini ya zinc, na haya madini ndiyo husika zaidi na uzalishaji wa homoni ya testosteroni kwa wanaume. Pia imethibitika kwamba wanaume wenye ukosefu wa madini ya zinc kuwa na matatizo ya nguvu za kiume, na wakati huo huo kuwa na madini mengi ya zinc mwilini huongeza kiwango cha shahawa. Namba 19, ugali wa dona. Kula ugali wa dona kila siku ni muhimu kuachana na mazoea ya kula ugali wa sembe. Ugali wa dona una virutubisho vingi na muhimu kwa ajili ya afya ya mwanaume. Kama ugali wa dona unakukera, jaribu kufanya hivi. Chukua mahindi kilo 10, ongeza ngano kilo 3 na usage kwa pamoja. Ugali wake huwa ni mlaini mzuri na mtamu, na unaweza kula na mboga yoyote tofauti na lile dona la mahindi peke yake. Fanya hivi katika familia yako kwa maisha yako yote. Namba 20, kahawa. Kutumia kahawa kupita kiasi kunaweza kusiwe kuzuri kwa afya yako, lakini hatukatai kwamba kafeini iliyomo kwenye kahawa inaweza kukupa nguvu nyingi sana za kuweza kuchelewa kufika kileleni mapema. Tumia kinywaji hiki kwa busara, kwani kinaweza kikawa kina faida na hasara kwa upande mwingine pia. Namba 21, zabibu. Kemikali ya anthocyanins iliyopo kwenye zabibu husaidia kwa kiasi kikubwa sana kuisafisha mishipa ya ateri na hivyo kufanya mzunguko wa damu kuwa mzuri, hasa katika sehemu za uume wako. Hii husababisha mishipa ya damu inakuwa imefunguka na damu kutiririka vizuri katika maeneo hayo. Namba 22, mayai. Mayai yanachukuliwa kama mbadala wa uhakika zaidi katika kuongeza uwingi wa mbegu za kiume, spidi au kasi yake, yaani vitamini E nyingi na protini ya kutosha, vitu viwili muhimu katika kuongeza mbegu. Mayai yanafanya kazi nyingine muhimu, nayo ni kuzilinda seli za mbegu za kiume kutoshambuliwa na vijidudu nyemelezi kirahisi ambavyo vinaweza kuwa sababu ya kupungua kwa mbegu zako za kiume. Viinilishe vilivyomo kwenye mayai vinafanya kazi ya ziada ya kuzifanya mbegu zenye afya zaidi na zenye nguvu zaidi, jambo ambalo ni muhimu kwa ajili ya uzazi kwa upande wa mwanaume. Kumbuka, ni mayai ya kuku wa kienyeji tu yanayofaa kwa kazi hii. Kila siku kula mayai mawili mpaka matatu kama una tatizo hili la kuwa na mbegu za kiume chache. Nje na hilo, kuna faida 10 za kutumia mayai, kwa hiyo endelea kutumia mayai. Namba 23, spinachi. Folic acid ni kitu muhimu katika kuongeza kwa mbegu za kiume. Spinachi na mboga nyingine za majani zenye rangi ya kijani ni muhimu kwa ajili ya hii sababu ya vitamini na kuweka usawa wa folate kwenye mfumo wako wa mwili. Kama folate ipo chini, kuna uwezekano ukawa unatengeneza mbegu zisizo na umbile linalotakiwa kwa uzazi, na Hiyo hupelekea shida za matatizo mengi ya uzazi upande wa mwanamke, yani birth defects, kama ujauzito kutoka mara tu mimba tu inapotungwa. Namba 24, asali ya mdalasini. Asali ina madini na vitamini nyingi ndani yake, wakati mdalasini wenyewe una calcium, chuma, vitamini C, vitamini K, magnesium na nyuzinyuzi yani fiber. Vinapoungana vitu hivi viwili hufanya dawa moja muhimu sana ya kuongeza kinga ya mwili. Kunywa chai yenye asali na mdalasini mara kwa mara kunaongeza kinga ya mwili, nguvu za mwili na nguvu ya ubongo kwa pamoja. Namba 25 na ya mwisho, tumia chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ya baharini, ile ambayo haijasafishwa au haijapitishwa kiwandani, ina mchango mkubwa sana katika kutibu tatizo hili. Njia zingine za kuongeza nguvu za kiume ambazo siyo chakula. Namba 1, acha mawazo. Msongo wa mawazo. Mawazo na mfadhaiko huondoa mtiririko mzuri wa damu kwenda kwenye uume na kusababisha nguvu kupungua, nguvu za kiume na hata uume wenyewe. Ikiwa unasumbuliwa na mfadhaiko au stresi, uangalifu mkubwa unahitajika kabla ya kuamua kutumia dawa yeyote katika hali ya mfadhaiko wa akili utokanao na hali ya kushuka kwa uchumi. Kwa mfano, wanandoa wanapaswa kuwa ni wenye umoja na kujaliana zaidi. Shida ni pale kama mke akili yake ni ndogo, kwani badala ya kufunga na kuomba kwa Mungu huenda akaenda kwa kutangaza kwa majirani. Namba 2, jitibu magonjwa yafuatayo. Kama tatizo limesababishwa na magonjwa kama kisukari, vidonda vya tumbo, shinikizo la juu la damu na uzito kupita kiasi, ni vyema ukajitibu kwanza maradhi haya. Tatizo ni kuwa watu wameaminishwa kwamba maradhi haya jambo ambalo si kweli. Kisukari, shinikizo la juu la damu, vidonda vya tumbo na hata uzito kupita kiasi ni magonjwa yanayotibika kabisa hata kwa kutumia dawa mbadala na kufuata mwongozo sahihi katika kula na kunywa kwa kipindi cha majuma kadhaa. Namba 3, acha vilevi. Kama tatizo linatokana na matumizi ya vilevi, hatua ya kwanza ni kuviacha kwanza hivyo vilevi. Ndiyo, kuviacha kwanza. Unatakiwa ujiulize mwenyewe, kipi ni muhimu kwako, ndoa yako au hivyo vilevi? Mtu anayejali vilevi kuliko hata afya yake hafai. Kuna watu wanajidanganya kwamba ukitumia sijui kilevi fulani nguvu zinaongezeka. Ni kweli zitaongezeka hapo mwanzoni mwa matumizi ya hicho kilevi, lakini kadri siku zinavyoenda ndivyo utakavyoendelea kuwa mtegemezi wa hicho kilevi, na itafika siku hata hicho kilevi hakitakusaidia kitu, na hapo ndipo hatari zaidi ya kutotibika tatizo lako itakapojitokeza. Namba 4, fanya mazoezi ya viungo. Zingatia sana umuhimu wa mazoezi ya viungo. Bila kujishughulisha na mazoezi ya viungo kila siku, itakuwa ni vigumu sana kwako kupona tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kutengeneza mishipa na kupunguza uzito isiwe ndiyo sababu pekee ya kwenda gym. Kama unahitaji nguvu za kiume na uume wenyewe afya, unahitaji kujishughulisha na mazoezi ya viungo mara kwa mara ili kusafisha mishipa ya damu na hivyo kuongeza kiasi cha utiririkaji wa damu kwenye sehemu ya uume. Kama uzito wako upo juu sana na ni mnene, fanya mazoezi ya kukimbia, yani jogging, kila siku kwa mwezi mmoja mpaka miwili. Kama uzito wako upo sahihi tu kwa mjibu wa urefu wako, fanya sana mazoezi ya kuchuchumaa na kusimama. Unachuchumaa na kusimama mara 25 mpaka mara 30. Unaweza kupumzika dakika 2, unaendelea tena kuchuchumaa na kusimama hivyo hivyo, unapumzika dakika 2 mpaka mizunguko, yani rounds 5 kila siku. Tambua kwamba ndani yake kuna faida 50 za mazoezi. Namba 5, shiriki tendo la ndoa mara nyingi. Kuna stori zinasema kwamba twiga hakuzaliwa na shingo ndefu namna hii kama anavyoonekana akiwa mkubwa, bali wanasema ile tabia yake ya kupenda kula majani ya juu ya miti ndiyo imepelekea shingo yake ikarefuka. Inawezekana kuna ukweli kidogo wa stori hizi, Usinielewe vibaya wala usije ukasema huyu jamaa anahamasisha watu kufanya mapenzi. Hapana, usiwe na haraka hivyo, utanielewa tu ninachotaka kusema. Wanasayansi wa masuala ya mapenzi wanasema ikiwa mtu mzima hana msongo wowote wa mawazo, yani stress, ana afya nzuri tu ya kutosha na anakula vizuri, basi anaweza kushiriki tendo la ndoa kwa kila baada ya masaa 24. Angalia na msome pia mwenza wako, pia angalia umri wako, sababu kuna wanaume wengine kwa asili hawapendi kushiriki tendo la ndoa kila mara. Pia hatuwezi kusema mtu mwenye miaka 50 atakuwa ana uwezo wa kushiriki tendo la ndoa kila mara kama mtu wa miaka 18 hadi 40 hivi. Ni vigumu mtu anakaa mwezi mzima, mwingine miezi miwili, mwingine anakaa miezi 6 bila kushiriki tendo la ndoa, na utegemee utakuwa na uwezo wa kuchelewa kufika kileleni. Kama hushiriki tendo la ndoa, kuna uwezekano mkubwa ukawa unapiga punyeto, kitendo ambacho ni kibaya zaidi kwa afya ya uume wako. Kwa hiyo unaweza kushiriki mara 2 hadi mara 3 kwa wiki, na unaposhiriki tuliza akili na upate muda wa kutosha wa kuandaana kabla ya tendo, na sio haraka haraka tu. Mambo ya short time achana nayo. Namba 6, tumia unga wa msamitu, yani mtishamba wa porini. Ni mzuri sana katika kutibu tatizo la nguvu za kiume, na pia unasaidia sana kwa wanaume wenye tatizo la nguvu za kiume, hasa lililosababishwa na kujichua na kupiga punyeto kwa muda mrefu, kwani unaimarisha sana mishipa ya uume. Namba 7, mafuta ya Habit Soda. Ukiacha uwezo wake katika kuongeza stamina na nguvu za kiume wanaume na kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake. Mafuta haya pia hutumika katika tatizo la afya dhaifu na mbegu za kiume na kuongeza wingi wake kwa ujumla. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, mbegu za kiume zinaonekana kuimarika na kuwa nyingi za kutosha baada ya kutumia dawa hii kwa miezi 2 kila siku. Matumizi yake: kunywa kijiko kidogo kimoja cha chai kutwa mara moja kila siku. Na hapo tumefikia mwisho wa makala yetu. Tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha alama ya kengele itakayotokea, alafu share ili uwe namba moja kupata new updates kutoka kwetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, inakuhusu hii subscribe, lakini kwa wewe ambaye umekwisha subscribe, asante nikupongeze kwa sababu umekuwa miongoni wa wanafamilia katika chaneli yetu. Asante.